We Mayele Kibonge Dokunyema. Uko wapi? Njoo bwana, usijifiche kidali po. Njoo tucheze kidali. Dabi, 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 dabi. Nikudabike.
Amina, nakuomba uondoke na dada yangu, muende mjini, asije akakanyaga pale. Nakupenda. Roy, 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 Roy. Nimekwambia ondoka.
Hutakiwi kuwepo hapa. Ustahili hapa.
Wewe kutoka nje huko. Wewe nani toka huko ndani? Au ndio nyinyi vibaka mmekuja kutibia?
Mwenyekiti yupo?
Mwenyekiti ametoka. Kwa ndio nani? Vipi, mbona sikuelewi? Wewe ni mwizi au?
Hapana.
Kulikoni?
Kichonikuta huko. Yaani ni hatari. Najuta kuja kwenye kijiji, najuta.
Ina maana mmoja kati ya wale waliokuwa kwenye ule msafara wa watu wale waliotoka mjini kwenda kwenye ile nyumba na ulikuwepo?
Ndio nilikuwepo. Tumeenda huko kwenye ile nyumba. Tumekimbizwa na mijitu ambayo haina hata nyama. Ni mifuvu tu.
Na wale wenzako wale?
Tumepoteana huko. Isitoshe yule mkuu wetu amejipiga risasi. Nimemwacha njiani huko huko alikojipiga risasi.
Yesu.
Yeye na bunduki yake. Hapo tumepoteana huko wote, kila mtu na njia yake.
Yaani mimi nilijua tu kwamba kule hamtaweza.
Toeni heshima kwa binti Malkia. Usinitonole macho kama nyanya mimi, so bibi yako. Namhitaji kijana mwenye tishati nyekundu akawe mlinzi wa lango la himaya yetu. Njoo basi. Njoo! Nadhani Malkia wa wafu anakimbilika. Sikimbiliki mimi. Naweza nikakusambaratisha wewe na moyo wako. Fanya upesi, njoo nje.
Katika himaya ya wafu.
We Mayele Kibonge tukunyema. Uko wapi? Njoo bwana, usijifiche, kidalipo. Njoo tucheze kidali. Dabi, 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 nikudabike.
Wewe hujafunga mlango.
Huku haji. Huku haingii huku.
Mfu ana uwezo wa kuingia popote pale.
Haingii huku?
Huku haingii pale, kuna shoti za matako pale.
Kama za Pididi?
Pididi ndo nani?
Yule wa mjini yule.
Asikudanganya huyo. Tuondoke tukisije kikakuta kitu kibaya. Sasa ngoja nikufuate.
Si unaona pale?
Kweli. Anashika matako.
Pale kuna shoti za matako pale.
Kweli. Kula chuma iko.
Baba, Malkia nakufa tena.
Hayupo. Usiende. Usiende.
Alipo.
Ni mabaya hayo.
Alipo, nimeshaondoka, nimeshapigwa shoti za matako. Tumeona pale mwenyewe. Alipo. Sasa pia tumeacha.
Naona kazi zimenitosha. Hivi na wewe ulikuwa mnene hapo mwanzo ni mbona kama nguo zimenitosha vile?
Bwana.
Hizo nguo ni za kakaangu. Aliendaga mjini kutafuta maisha. Na mpaka leo hatujui kama yupo au alishakufa. Anyway, pamoja na hayo yote, nini sababu inakufanya unakimbia kimbia alafu umeomba kubadilisha nguo?
Kakaangu, ni story ndefu sana mpaka kufika hapa nilipofika saizi. Mimi nilikuwa naomba kwanza tufahamiane, afu mambo mengine yaendelee. Mimi naitwa Gladi, nimetoka mjini. Sijui hapo mwenzangu anaitwa nani.
Vipi wewe? Kulikoni, mbona uko hapa?
Mwenyekiti, kazi uliotupatia ni ngumu sana. Huko tumekimbizwa na yale majitu na yale mafuvu. Tumepotana na wenzangu, isitoshe yule kiongozi wetu amejipiga na risasi hapo njiani.
Kaka, tumetoka kuongea sio muda mrefu hapa. Zile ni roho. Haziwezi kuuawa kwa risasi kaka. Kaka, Niongeje ili nielewe?
Kwa hiyo unataka kumaanisha yule aliyekuja na bunduki bastola yake ile amekufa?
Ndio, amejipiga risasi hapo njiani. Amepoteza maisha.
Okay, kwa hiyo wewe umekuja hapa kufanyaje? Maana ulipaswa kuwa kule kwa ajili ya kupambana. Unapewa pesa nyingi sana kwa ajili ya kupambana na haya madude. Nashangaa uko hapa.
Mwenyekiti, mimi ile kazi imenishinda. Ndio nimekuja hapa nipate msaada zaidi kwako niweze kuelekea mjini. Ile kazi mimi sihitaji tena.
Msaada? Msaada gani? Yaani wewe pona pona yako ni wewe utoke hapa uende kule ukaulize kwenye nyumba ile ya mifuvu. Wanapafahamu, watakuonyesha. Lakini kusema kwamba mimi nikupatie msaada mwingine hapa, nimekula pesa nyingi sana kwa ajili ya kuja kupambana na haya madude. Na ukijichanganya tu kuondoka unakufa. Nahisi umenielewa.
Maana mwenyekiti, mimi nitoke hapa nikaishi na wale mafuvu kule ndani.
Sio hivyo. Wewe unaishi na mafuvu, unaishi na watu. Kuna watu wanaishi nao yale mafuvu kule. Kwa hiyo ukienda pale ni kuzungumza kwamba mimi ni mgeni wenu. Hiyo ndio pona pona yako, endelee kuishi pale. Lakini ukijichanganya kuondoka tu umeisha.
Kaka, yaani kwa stori nzima aliyokupatia hapa, yaani hauonyeshi hata huruma hata kidogo. Anakuambia watu wanakufa kule, lakini bado unamwambia rudi tena kule kule. Kaka, unatumia roho gani? Roho ya chuma? Watu ungekuwa hata roho ya nyama kidogo ungekuwa na huruma. Kaka, damu za watu zile, onyesha huruma kaka. Akitoka hapa akienda kule atauawa. Hakuna roho gani?
Wewe
Mimi naitwa Shaulaika.
Nimefurahi kufahamu. Bwana, mimi nimetoka mjini, nimekuja huku, kuna kazi tulikuja kuifanya. Nilikuwa na wenzangu, kuna nyumba ilikuwa na matatizo, tulikuja kuleta msaada. Sasa tulipofika pale tukakutana na mizombi, mifuvu, mijitu ya ajabu. Haina nyama, haina nini. Ile katika harakati ya kukimbia, nikajikuta nimepotezana na wenzangu, sijui wenzangu wamekimbilia wapi, sielewi mpaka sasa hivi.
Kijiji hichi au kijiji kipi?
Ni kijiji hiki hiki.
Kijiji hichi mbona mimi sijasikia hiyo story na haipo huku kwetu.
Ha? Yaani wewe unataka kunipangia madaraka mimi? Unataka kunisaidia majukumu? Au unataka cheo changu uchukue? Sikuelewi tangia shemeji yako aondoke